Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao, safari ya Yanga nchini Afrika Kusini. Pia utafahamu kilichojiri kwenye mkutano uliofanyika makao makuu ya klabu Jangwani Kariakoo.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akishirikiana na wanachama na mashabiki wa klabu hiyo wamefanya hamasa ya kutembeza makombe ya msimu uliopita mkoa wa Pwani, wilaya Rufiji, maeneo ya Ikwiriri, ikishuhudiwa shangwe ya aina yake na utitiri wa wananchi waliojitokeza kwenye jambo hilo.
Wiki ya wananchi bwana kimkoa inamaanisha bwana mafunguzi yao ambayo kwa Tanzania nzima ndio yanafanyika leo ndani ya Ikwiriri. Bwana leo ndio tumefungua rasmi wiki ya wananchi.
Ali Kamwe ametamba juu ya usajili ulioufanya kuelekea msimu ujao, huku akiwataka mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi tarehe 4 mwezi Agosti kushuhudia burudani kabambe kwenye kilele cha Yanga Day kitakachofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yaani kwa nini tusiwe na kiburi, tusiwe na jeuri kwamba msimu huu 24 25 ile ndoto ya kila Mtanzania kulishuhudia kombe la Afrika, kwa nini Yanga isiwe ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania? Na tunaposema ubingwa wa Afrika tunazungumzia ligi ya mabingwa Afrika. Waelewe vizuri hapa. Hatuzungumzii Ndondo Cup. Na kuna mashindano wanashiriki timu nyingine, timu za huko zina majina ya watu. Sasa timu inaitwa Senti Mpili huko walipoenda hao. Timu zina majina ya watu. Uwanja mbele kuna mstimu wa umeme. Nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika ambako sisi Yanga na wadogo zetu Azam tunakwenda huko. Kwa nini sisi tusiamini tuna timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu? Timu tunayo hatuna? Timu tunayo hatuna? Timu yetu unajua hata ukiipanga tu. Mimi wallahi jana usiku nilikuwa nimekaa nikawaza Yanga. Nilipoanza kuipanga nikashtuka. Mimi mwenyewe kama msemaji wenu na watobolea leo. Yanga inanitisha. Mimi mwenyewe msemaji wenu. Yaani nikianza kuipanga Diarra, Yao, Baka, Mwamnyeto, sijui Jobu, Boka, sijui Aucho, yaani naogopa. Yaani najiuliza hii timu ingekuwa inacheza na timu yangu. Yaani kwa mfano wanajua wapo hapa. Wapo. Si unaona wamekaa kwa mbali. Najiuliza hivi wale wanajisikiaje wakiiona timu yetu? Wamecheza mechi ya kirafiki kimya kimya. Taarifa tumepata hata kama wanaficha. Wamechukua 6. Au wazee hamkupata eh? Wamecheza, sema sasa kuripoti ndo shida. Ila sisi wengine mafriji mabovu wamechukua 6 jana hiyo. Sasa ndugu zangu, kwa timu tuliyoitengeneza, kazi kubwa ambayo ameifanya GSM kutoa pesa nyingi kuipata hii timu. Kazi kubwa ambayo ameifanya rais wa timu yetu engineer kuhakikisha anasajili wachezaji bora. Kwa nini sisi wanachama tushindwe kuwaunga mkono viongozi wetu? Kwa nini tushindwe sisi kuwaunga mkono wachezaji wetu?
Mimi nimekuja hapa Wanaikwilili rasmi kuwakaribisha Agosti 4 Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Nimekuja rasmi kuwakaribisha tarehe 4 mwezi wa 8 Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Mzee Mpili utaongoza kijiji mje Benjamin Mkapa kupata burudani. Mpaka leo tunapata wakati mgumu kupata timu ya kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi, kwa sababu kila tunayemwalika anatokea mlango wa pembeni. Huu sio utani, ni kweli. Tumetuma barua nyingi kualika timu zije kwenye kilele cha wiki ya wananchi, wanatuambia huo ni mtego wa tunasi. Tushapeleka barua Afrika Kusini, tumepeleka barua Morocco, tumepeleka barua Misri, wote wanatuambia huo ni mtego. Kwani hapo kwenu hamna timu za kucheza nazo mpaka mtutoe sisi kutoka mbali? Kwa hiyo uko uwezekano mkubwa, hii nawaambia wana, uko uwezekano mkubwa msimu huu tukapata timu kutoka nje ya bara la Afrika, kwa sababu Waafrika wote wanatuogopa wote. Hii si watanii, ni kweli. Mpaka sasa hivi barua zetu zote hakuna hata mtu aliyekuwa tayari kuja kuyavagaa pale Agosti 4. Kila mtu anauliza kwa hiyo tukija ndo mnampanga Chama na Pacome na Azizi, mtapanga wote? Na sisi tunawaambia bado kuna Maxi na Duke hamjawataja, au mtawaona mkifika wanaingia chaka. Uko uwezekano, maanake tumetafuta timu Afrika zinarukaruka. Uko uwezekano tukapata timu Ulaya ambao sasa hawatujui, hawa wakaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tumeshaanza pia, mkurugenzi wa masoko, barua zile za Ulaya zimeshaanza kwenda. Yes, tayari leo tumetuma barua kutafuta timu Ulaya. Kwa hiyo msishangae kwenye wiki ya wananchi mkaona Arsenal wamekuja hapa. Barua zimeenda kote huko. Maana Waafrika wanatuogopa. Ndugu zetu Mamelodi tumewaambia sisi tushawasamehe, njooni, wamekataa. Mbea sisi na nyie tushasahau, nyie njooni, mchezo ni urafiki, wamesema haka. Huo mtego hatujai. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kupata timu ya Ulaya, kuna raha yake pia kumkanda mzungu. Hii Wanaikwilili msikose. Kama watajichanganya, maana unajua hawatujui jui huko Ulaya huko. Tutampelekea mtu barua akajichanganya akakubali akaja. Huo ndio utakuwa mfano wetu. Na niwaambia kuna raha pia kumkanda. Kuna raha kumkanda mzungu, unampelekea moto Benjamin Mkapa, rangi inabadilika, anaanza kuwa mwekundu, basi wananchi huku tuna enjoy. Kwa hiyo wakijichanganya tutawatangazia, bwana kuna mzungu mmoja amejichanganya anakuja Benjamin Mkapa. Akija nione Wanaikwilili wote tunafunga nyumba zetu, toka na familia yako unakuja Benjamin Mkapa kumshughulikia mzungu.
Nao wachezaji wa kikosi cha Yanga wameeleza matarajio na hisia zao kuelekea kilele cha Yanga Day, huku wakiwataka mashabiki kujitokeza kwenda kuwapa ushirikiano.
Even before I came here, I knew that if I made this move, the expectations were going to be high. And this is something that you don't need to take with pressure. Kwa hiyo kama tulivyoanza mazoezi yetu haya ni kuconcentrate tu, kujituma. Mwisho wa siku ni kumuomba Mungu ili nitimize malengo ya timu, malengo yangu na malengo ya mafans binafsi. Ni kuwaomba tu kwamba waje kwa wingi na waendelee kutupa support, waendelee kutuombea, na sisi kama wachezaji naamini malengo yetu ni kuwafurahisha. Kwa hiyo kuelekea hiyo siku naomba kwamba tukutane hapo hapo.
Tupate furaha na burudani.
Mimi kitu nataka kuwaambia, nipo hapa kuongeza nguvu kwa timu. Najua hii timu ina wachezaji wengi wazuri. Sasa mimi niko hapa kuongeza nguvu, nisaidie timu ishinde makombe tukienda mbele.
Ya, nashukuru sana nimejiungana na Yanga, ni klabu kubwa, ni step kwa mchezaji. Ya, ni timu yenye inashinda makombe. Sasa niko hapa kusaidia pia timu tuendelee kushinda vikombe vingi.
Hii itakuwa ni siku kubwa especially kwangu. Najua hii ni timu kubwa ina washabiki wengi. Sasa mimi kitu nataka kiende tu nika enjoy na watu. Najua wamenikaribisha vizuri, najua wamenionyesha upendo. Sasa na mimi siku ile ikifika nataka kurudishia huyu upendo wamenipa. Mashabiki wa wananchi, njoo kwa siku ya wananchi tuka enjoy tu. Naona tukuwe na upendo, itakuwa ni siku kubwa kwetu, especially wananchi family. Nasema njoo wote tuka enjoy wote.
Kuja kwa wingi, Kenya naweza sema tu like tutaendelea ku work sana na pia results tuta work sana tupate results nzuri.
So Kennedy Musonda, how do you see the Yanga Day? How do you feel? How do you feel like it's gonna be? Because you have been here and you have been seeing it. So this time around, how do you feel yourself?
No, I think Yanga Day is a special day for Yanga fans.
Yeah.
You know, it's a chance for the fans to see the players, see how we have prepared, and we are excited. We're excited. And for me, I just also want to find out, how do you feel about Yanga Day in your own words?
What I can say about that day is so special, special for young Africans and special for the whole country because it's an amazing day. It's like a party. It's like having a Eid day or Christmas day. You know, so it's gonna be a big day because, and the way you see the way team is preparing, everything is gonna be amazing. So we just call upon all the fans to come and cheer and enjoy that day because it's gonna be party. Yeah, that's what I can say. Daima mbele, nyuma mwiko.
Kikosi cha Yanga kimekuwa pipa nchini Afrika Kusini kitakapokuwa kikishiriki michuano ya kimataifa ya Mpumalanga inayofanyika nchini humo, ambapo tarehe 20 kitamenyana na Augsburg inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani maarufu Bundesliga. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe alitia neno kuelekea michuano hiyo mara baada ya kuwasili nchini humo, huku akitamba juu ya kuwafunga watani wao kwenye mchezo wa ngao ya jamii utakaopigwa Agosti 8 Benjamin Mkapa.
Safari imekuwa nzuri, safari rafiki kabisa, hajapata shida yoyote, na tupo za dhati pia kwa Watanzania ambao wanaishi hapa Afrika Kusini, lakini pia kwa Afrika Kusini ambao ni mashabiki wa Young Africans wametupokea vizuri pia, na sasa hivi nishakuwa hapa kama Diba ni kama nyumbani. Safari tunazokuwa tunakuja hapa huwa tunapata mashabiki wengi ambao wanatupokea na watu wengi pia wanaipenda klabu yetu. Kwa naamini hata safari hii kwenye tournament hizi za pre-season tutajizolea pia kundi kubwa la mashabiki baada ya hizi mechi kuchezwa. Ni mechi sisi unajua, inaweza kuonekana ni mechi ya kirafiki, lakini ikishakuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki kwa timu yenye daraja kubwa kama Augsburg, timu ambayo inacheza ligi kuu ya Ujerumani kwa mara ya kwanza kwenye pre-season, sidhani kama kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania iko timu kwenye maandalizi yake ya msimu ilishapata mechi kubwa ya kiwango hiki. Kwa sisi ni jambo kubwa kama viongozi, jambo kubwa pia kwa technical staff, kwa wachezaji na kwa mashabiki wetu, Young Africans kuwa sehemu ya mchezo huu. Sisi kama Young Africans, usajili ambao tumeufanya tunaamini ni usajili ambao umekwenda ku add quality na value kwenye timu yetu. Sasa mechi kama hii ukiipata ya Kariakoo mapema kabisa itakusaidia vizuri kukatakata hivi midomo midomo, katakata maneno maneno haya kwamba daraja letu kuna watu wamelikaribia. Kwa sisi tarehe 8 maalum special kabisa ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Hatuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Sisi tunaamini kwenye squad yetu, tunaamini kwenye maandalizi, tunaamini kwenye mashabiki wetu, nguvu yao wanavyokuwa nyuma ya timu yao. Kwa hiyo hatuna direction nyingine zaidi ya hiyo. Tarehe 8 tunakwenda kushona watu midomo Benjamin Mkapa.
Awamu ya kwanza ya Yanga TV inahitimika hivyo, na sasa tunakwenda kwenye awamu ya pili.
Tuimalize Yanga TV kwa kutazama kile kilichojiri wiki hii katika mkutano uliofanyika makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani Kariakoo. Huyu hapa mwanasheria mkuu wa klabu ya Yanga Simon Patrick akieleza mchakato ulivyo juu ya wanachama walioenda kuwashtaki viongozi wa klabu hiyo.
Kuna msingi wa madai yao tumeweza kuyacategorize katika mambo makubwa matatu. Cha kwanza, madai yao ya msingi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu walikuwa wakidai kwamba hawalitambui baraza la wadhamini la klabu ya Yanga, wakidai baraza hilo limeingia kwenye uongozi kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2020 na 10, katiba ambayo wao wanadai haijasajiliwa kwa msajili wa RITA. Lalamiko lao kubwa la msingi ilikuwa ni ambayo ni la pili, kwamba kutokana sasa kutoitambua hii katiba ya mwaka 2010, wanadai wanachama wote si halali, hivyo viongozi wote na wanachama wao wote ambao waliingia kwa mujibu wa katiba hii ya mwaka 2010 ni batili. Kwa maana hiyo walikuwa wanaimaanisha kwamba rais wa klabu ya Young Africans Sports Club kwa maana Engineer Hersi Said, makamu wake Bwana Arafat Haji na kamati nzima ya kamati ya utendaji pamoja na viongozi wote ambao wameajiriwa kwa kigezo cha wanachama wao ni batili, hivyo hawafai kuiongoza klabu. Kwa hiyo walikuwa wakiomba mahakama ituondoe viongozi wote. Na lalamiko la tatu au kitu ambacho walikuwa wanakitaka cha tatu, walitaka kazi zote ambazo zimefanywa na viongozi hawa waliopo madarakani zitambuliwe kama kazi batili, na hivyo waletewe ripoti ya mapato na matumizi ya klabu kwa kipindi hicho chote, wakabidhiwe na klabu kwao. Kwa hao watu wawili, Bwana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo. Sasa basi, hiyo kesi ilivyoitwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kesi ilianza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Mazengo, huyu ni hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kisutu. Kwenye hatua ya usikilizaji wa hiyo kesi, Bwana Abeid Mohamed Abeid ambaye alikuwa ni mlalamikiwa namba 3, yeye aliwasilisha ushahidi au utetezi ambao ulisainiwa na club kama mlalamikiwa namba 1, ulisainiwa na Mama Fatuma Karume kama mlalamikiwa namba 2, na ulisainiwa na Mzee Jabir Katundu kama mlalamikiwa namba 3, akidai kwamba hawa wote wamemteua kuwawakilisha kwenye mwenendo wa kesi hiyo. Hivyo basi, baada ya hiyo kesi kusikilizwa, shahidi au kesi ilisikilizwa kwa ushahidi wa upande mmoja, kwa maana kwamba utetezi kwa niaba ya walalamikiwa wote ulifanywa na huyo Bwana Juma Abeid, huku wakati akiwa mbele ya mahakama alikuwa akikubali kila kitu ambacho hawa watu wawili wamekuwa wakikiomba, kwa maana kwamba yeye anawakilisha wale walalamikiwa wote watatu. Hivyo basi kupelekea hukumu ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023 kuwapa ushindi, kwa sababu hukumu ile haikuwa inapingwa. Kila walichokuwa wakiomba walikuwa wakikubaliwa na huyu Bwana Abeid Juma ambaye alisema anawakilisha wote viongozi wa club, Mama Fatuma Karume na Mzee Jabiri Katundu. Mnamo mwezi wa 5 mwaka huu 2024, walalamikaji hao pia walipeleka maombi ya kukaza hukumu mbele ya hakimu mkazi Kisutu pale pale, ambao walikuwa wakiomba mahakama iwasaidie kulitoa na kulifuta baraza zima la wadhamini la klabu ya Yanga na kuutoa uongozi wote wa klabu ya Yanga na kutaka wakabidhiwe timu na asset zote za klabu ya Yanga waendeshe wao. Baada ya kufanya hivyo, mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024, klabu ilipata taarifa kwamba kuna kundi la watu wamepeleka maombi mahakamani kwa ajili ya kuomba mahakama iondoe uongozi mzima wa klabu ya Yanga na timu hiyo wakabidhiwe wao. Baada ya kupata taarifa hiyo, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Said na kamati ya utendaji walielekeza idara ya sheria pamoja na jopo la mawakili wenzangu akina Didas, akina Alex Mgongola na wengine ambao hawako hapa kuweza kufuatilia kwa undani hii kesi. Kitu cha kwanza ambacho tulifanya kama jopo la mawakili ilikuwa ni kupeleka maombi kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuomba kuperuzi au kufanya upekuzi wa faili la mahakama kujua kitu gani kiliendelea, kwa sababu sisi kama klabu hatukuwa tumeshirikishwa kwenye kesi ile. Baada ya kuwa tumepewa faili la mahakama na kulipitia lote kwa undani na jopo zima la mawakili, sisi kama klabu tuliweza kugundua mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuliweza kugundua kwamba kesi hii iliendeshwa kwa upande mmoja, kwa hawa watu kugawana majukumu kwa upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa. Yaani kwa maana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walikaa katika upande wa mlalamikaji na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid alikaa kwa upande wa mlalamikiwa, huku akiwawakilisha walalamikiwa wote watatu ambao nimewataja, mzee Jabir Katundu, Mama Fatuma Karume na klabu ya Yanga nzima mbele ya mahakama hiyo. Jambo la pili ambalo tuligundua, klabu iligundua kwamba bwana Juma Ali Abeid aligushi sahihi ya klabu kwa kujifanya mwenyekiti wa baraza la madhamini wa klabu. Aligushi sahihi ya Mama Fatuma Abeid Karume akijidai mwakilishi wa Mama Fatuma Karume, huku Mama Fatuma Karume hajui kinachoendelea. Aligushi sahihi ya mzee Jabir Katundu ambaye alilazimishwa kuingia kwenye hili shauri. Yeye japo hakuridhia na aliandikia barua mahakama, lakini wao walimlazimisha wakagushi sahihi yake na kuweza kumwakilisha. Na sahihi hizo ambazo ziligushiwa, kwa waandishi wa habari mnaweza mkaziangalia. Hii ni sahihi namba 1 ambayo ni ya mwenyekiti wa baraza la dhamini ambao kwa sasa hivi ni ndugu yetu mzee Mkuchika. Hii sahihi namba 2 ndio iliyogushiwa ya Mama Fatuma Karume, ikionekana Mama Fatuma Karume kasain kumpa mandate huyu mtu awakilishe. Ya tatu ni sahihi ya mzee Jabir Katundu ambayo inaonekana alisaini nyaraka hii kuweza kumpa mandate huyu bwana Abeid amwakilishe. Huku kweli ni kwamba hata mzee wetu mzee Katundu yeye hakuwa ameridhia yeye kujumlisha kwenye mwenendo wa kesi, na alikuwa tayari ameshaandikia Kisutu barua kwamba yeye hahusiki na sahihi yake original hii hapa. Hivyo basi, ndugu zangu waandishi wa habari, kitu cha nne ambacho klabu iligundua kwamba huyu ndugu Juma Ali na huyu Geoffrey Mwaipopo sio wanachama wa klabu ya Yanga, na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid sio mwanachama wa klabu ya Yanga na hajawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga. Hivyo basi hawakuwa na uhalali wowote wa kisheria kuweza kusimama na kujadili au kuendesha mashtaka yanayohusu masuala ya kikatiba ya klabu ya Yanga, kwa sababu hawakuwa na mamlaka ya kisheria kwa kitaalamu locus standi. Hawakuwa na nguvu ya kisheria kusimama kupeleka malalamiko yanayohusu masuala ya kikatiba ya Yanga. Na swala la mwisho ambalo tuligundua sisi kama klabu iligundua kwamba kuna watu au kuna kundi la watu linaowatumia kuvuruga amani, na tayari klabu kushirikiana na vyombo vya usalama tumeanza kuwafanyia uchunguzi hawa watu ambao wako nyuma yao watu, na wakishabainika basi wote watapelekwa mbele ya mkutano mkuu kama ni wanachama, na mkutano mkuu utachukua hatua. Baada ya hapo sasa, ndugu waandishi wa habari, nini sisi kama klabu ya Yanga tulikifanya baada ya kuwa tumegundua haya? Kwa sababu sasa masuala ya kesi ni mchakato wa kimahakama, idara ya sheria ikishirikiana na jopo la wanasheria wake wote tuliweza kufanya yafuatayo na tunapanga kufanya yafuatayo. Cha kwanza, jopo la wanasheria wa klabu ya Yanga wameshapeleka maombi mahakamani kuomba kuongezewa muda wa kuomba kufanya mapitio ya kesi. Kama mnavyokumbuka, hii kesi iliamuliwa mwaka 2013. Sisi kama klabu hatukuwa tunajua kinachoendelea na muda wa kukata rufaa au kuomba mapitio umeshapita. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho jopo la wanasheria wa Yanga tumefanya ni kuomba kupeleka maombi ya kuomba kuongezewa muda wa kufanya mapitio, na maombi hayo yashapelekwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na muda wote kuanzia kesho tutaitwa kusikiliza, na tuna imani mahakama itatendea haki, itatuongezea muda kwa sababu hatukuwa tumeshirikishwa. Jambo la pili ambalo tutafanya baada ya kuwa tumeongezewa muda, Klabu itapeleka maombi ya kufanya mapitio upya ya hiyo kesi, kwa sababu kama nilivyoambia hapo awali, sisi kama klabu hatukuwa tumeshiriki na hao watu waliohusika hawakuwa na hadhi au na uhalali wowote wa kisheria kufanya walichokifanya, na cha mwisho pia hawakuwa hata waliweza kufanya kesi hiyo kwa hoja ya kitu ambacho ni kinyume na sheria za nchi na ni kosa la jinai, kwa kuweza kujiimpersonate, ukafoji sahihi za viongozi wakubwa wa club kwenda kudai kwamba wao wamekutuma uwawakilishe, kumbe hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ground hizo tutapeleka maombi ya kufanya marejeo, na tuna imani mahakama itatenda haki, itasikiliza hoja zetu kwa sababu ni za msingi na itatupatia haki. Cha tatu, klabu ambacho itafanya, itapeleka maombi ya kuzuia utekelezaji wa hii hukumu ambayo wameiomba mahakama ya Kisutu iwasaidie kuondoa uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wao wakabidhiwe timu na ofisi za fedha waweze kuiendesha timu. Kwa hiyo kwa sababu hili swala sio swala la kipropaganda, ni swala la kisheria, basi na sisi tutapeleka maombi rasmi ya kisheria ya kuzuia utekelezaji wa hukumu huu.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
I love you Yanga. Mwah.